Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Mungu kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupushi hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa gemu katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili? Lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako, watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine?
Ni sawa kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Ni sawa, ndizi nakubali, lakini alichokujibu wewe kwamba mwanzo hajaridhika, nafikiri umtafute tena kesho baada ya fight, kwa sababu watu wote watakuwa wameona, labda au atachagua nimpige katika staili gani ambayo itamfanya aridhike na Watanzania wote wakubali kuwa kapigwa.
Unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu.
Yani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo, kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo, tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
Kina nani hao?
Hao watu waliosema.
Hassani, zungumza na Watanzania kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Naam.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine?
Atatokea wapi sasa mwingine?
Mwakinyo, kauli zako nyingi au sentensi zako nyingi ambazo unazozungumza baadaye zinakuja kuwa mijadala mikubwa sana.
Naam. Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa sana.
Wewe tumalizie usahihi wa kubadilishwa kwa mpinzani, neno lako ni lipi?
Dua.
Ilikuwaje?
Nadhani Hasani amekueleza yote.
Kwa upande wa promotion pia wewe una kauli?
Mimi sina kauli.
Kwa hiyo mlimleta kama ghafla bin vu.
Kama imetokea tu dharura, basi imebidi tumlete yule alikuwepo.
Dharura gani hiyo?
Yako ndani akapitia mambo mengine.
Sure.
There was no knockdown. It was just a premature ended by the referee due to how I lost legs. And there's something that happened in that such a way, you can't say it's a knockdown. It's a premature fight that was ended in that night. And to my knowledge and understanding, yeah, I was still having legs, and I think maybe my preparation towards the fight was not so good. So by now, all is well, and we will see what will be the The way forward by tomorrow evening. That's all I can say, yeah.
Hassan Mwakinyo on Face Off, he said that it's his time for making attention for all people who take him like nothing, like simple, including you.
Yeah, so it's up to him. He's in his prime, comparing on how I was in my prime some 6-7 years ago. So, but by now, it's him to be more careful because he's still in his prime. So he must be not letting me to destroy him. So he must focus and be humble and be himself. If he doesn't do that, then he will let the old man to touch and because I'm going to give him skill. That's all.
Good skill.
Me.
Ah, okay.
Yeah, I'm going. If he's better than me, then he will see tomorrow. That's all I can say on it. I always or home background do play a role, and that's how I consider it in my entire career by now. Because most of the time I fight always outside the country, and it's always against my back, against me, because I'm not in the home ground. Opponents, they always favored for the home ground, and they are trying to use my boxing record was being undisputed that I fought against terrorists in USA, and that's what they make use of it. But nevertheless, nothing I can say on that. It's the game I love. I love boxing, and that's why I'm still in at this age. But I count soon I'll be on retirement. But let the boy focus on his girlfriend. Understand? If he don't, I will I will destroy him.
destroy him.
You must just be careful on that, because it's a short notice as what they did to me. I was not at that stage of being prepared well toward this fight. But anything can, I guarantee you, anything can turn around in the fight.
Good. So what you have to conclude maybe for your fans on Namibia, what you have to tell them?
So I would just say all Namibia that are around, they can come by to watch the fight, especially my Namibian people at the embassy and the students that are around. They can come by. Once I get the venue, I'll try to share with them with my Namibian embassy here, so they can come and support. They must not for being having that doubt in them that I might not, but like I said, I'm too skillful and I've been in the game for too long. Anything will happen.
Okay, thanks so much for your time, bro.
All right, thank you, my guy.
Okay. Na leo swala zima ambalo limetuleta hapa ni kupima uzito pamoja na face off, na swala limekamilika, hivyo pambano kesho lipo. Na pia kutakuwa kuna mapambano mengine ambayo watakuwa wanapigana, kutakuwa kuna bout kali huku Pusi Mpenda na huku bondia mwingine kutoka maeneo ya Tanga na si mwingine ni Jacob Maganga, na kwa wanawake ni Alima Bandola pamoja na Alima Vunjabei, hivyo pambano litakuwa kali. Kwa hivyo kwa wewe ambaye hujalipia tiketi yako, fanya ukate tiketi yako mapema, na kama hujalipia kingamuzi, fanya hivyo sasa, usikubali kuhadisiwa. Ni mimi Hashim Aman Jeche nikiripoti kutoka hapa maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Leaders Club. Hakikisha una subscribe katika channel yetu ya UKC TV, na nyuma ya kamera alikuwa mchukua picha unapokipenda unaweza kumuita Notorious BAG Jojo. Tukutane shout out tena wakati kama huu. Bye bye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.